Yaani Wakenya mlisema hakuna siku kutai kucha hivi mseme leo hatuna drama.
Kunradhi.
Leo hakuna drama yote tunafanya.
Dereva, sisi tunakupea mama tatu akushughulikia. Turuhusu. Turuhusu mama tatu akushughulikie. Juu unaleta mchezo, utaka aje huna kifunguo wewe my friend.
Msimu wa kutravel kuna madrama mingi, kuna madrama mingi.
Oh my God.
Hey, Kenya people, Kenya people, you never stop to amuse me. Now I'm asking you. You see this bus here? This is a Nyamira bus.
Turuhusu mama tatu Tukushughulikie tuone kama tunakuwa.
Mlango imekuja imefungwa.
Nisema huyu jamaa amechukua.
Nani? Wewe ndio
Unajua sisi hatutembei na ufunguo wako bana. Sisi ni abiria.
Tunakupea wamama kushughulikia dereva wewe.
God have mercy upon us.
So it is busy that Nyamira was traveling, I don't know, from Nairobi to up country. Eh? Then they went for a stopover to take some drink, to go and poo.
What?
To go and poo, to go and pee. Then come back. Now, surprisingly, one of the passengers decided to take the key.
Eh? I fit stay indoor for Christmas time.
The key of the bus. Oga, you are taking key to the bus. Now, okay, what do you want to do with the key?
Brother SB4, oli wa mutawaana nnyo. You are the man of the season. You are the man of the season. Brother SB4, you are the man of the season. I love you so much. 100 day, yeah, 100 day Musa.
Eh? Ah, I was surprised now you are taking the key. You are ah ah ah.
Na wewe mbona unachukua kifunguo? Wewe ni driver?
Nani amechukua
Wewe ni
Kissing people. What is it? Ah ah. Now the driver is asking, where's the key? Where's the key? Nobody wants to say where the key. Now finally, a woman. Now to surprise me, it is a woman that was having the key. A woman.
God have mercy upon us.
A woman, you having the key to the bus. Ah ah. Hey, Kenya, Kenya, you never stop to amuse me, to surprise me, to bewilder me. Anything you come my here, Kenya, Kenya, Kenya people, very crazy. Kenya people, very crazy. Ah ah.
Unajua anacheka kwa nini? Hii ni maajabu.
Hey, Papa Go, where will Africa be without Kenya?
Oh my God.
Kenyan people do this, and Kenyan people. Ah ah. Hey.
Msimu wa kutravel kuna madrama mingi. Kuna madrama mingi. Yaani mmeamua tu kuchukua kifungo ya driver. Driver ameamua tu anaenda. Sasa mnapotezea driver, amekuwa experienced driver. Let me say for 10 years. Hajawahi poteza kifunguo. Alafu anyway, journey mercy ama safe journey. Safe journey to the people who travel. Na mkuwe careful, ki driver ki ya driver isiende.
Brother SB4, oli wa mutawaana nnyo. You are the man of the season. You are the man of the season. Brother SB4, you are the man of the season. I love you so much. 100 day, yeah, 100 day Musa.
Msipoteze kia driver, sawa? Ya, msichukue kia driver for no reason. Sasa already vile mlifanyia driver wa Nyamira. Driver ana search key. Hakuna key.
Hey, Kenyans are so funny. To be honest, Kenyans are so funny.
Yaani Wakenya mlisema hakuna siku utai kucha hivi mseme leo hatuna drama. Leo hakuna drama yote tunafanya. Lazima tu kila siku usiku kuchao drama vituko. Sasa kuna huyu jamaa, kuna hii basi ilikuwa inaenda Nyamira. Si mnajua hizo za kwenda huko mbali lazima kwanza wapumzike nini nini. Eh? Sasa jamaa akaona enyewe hapa tumepumzika na nikienda hivi basi inaweza niacha. What can I do? Jamaa akatoka na kifunguo ya basi. Sasa dereva anarudi anatafuta anashindwa kifunguo imeenda wapi nimeacha hapa. Eh? Ndio jamaa anajitokeza anasema ndio ishika. Nilikuwa naogopa basi ikienda iniwache. Na ilikuwa inaenda wapi? Nyamira. Nyamira ni kwa kina nani? Kwa Kisii. Nilikuwa najua tu. Nasema tunawaonea. Nasema tunawaonea. Okay. This is Kenya. Lakini surely. Bwana unafanya dere pressure na ni kamzae tu unafanya pressure ipande huku juu bwana. Unafanya mzae pressure ipande juu bwana. Wewe wacha, wacha hiyo kabisa. Wacha, wachana na dere.
Imagine mko katikati ya safari, alafu driver anaamua aweke stopover ili most of you waende loo, wengine waende watafute chakula, some of you drinks, huh? Ili muweze kujirelease. Then in a few minutes, almost a span of 15 minutes, driver akirudi kwa bus anasema hawezi ona key, haana key, hawezi pata key kwa bus penye aliwacha. And imagine you are going, bado hamjafika kwenye safari, you are still going, you are still having a long journey. Then all of a sudden one of the passengers anatoka na key ya bus kwa loo akisema kwamba alienda na hii key kwa loo kwa sababu aliogopa kuwachwa na bus in case angechukua long time kwa loo. Yes, this is what happened to a Nyamira bus driver pale stopover Rongo penye alisimama, then passengers wakatoka, wengine wakaenda kujisaidia, wengine kutafuta chakula and some were just resting, mpaka yeye pia akatoka at least aende ajipumzishe kidogo, then kurudi akapata kwamba hakuna key kwa bus. And you just know wamama, They'll tell you everything. Kwani how careless are you? Then in the middle of that argument ya kutafuta key ya bus na driver ku argue hapa na pale na passengers, then one of the passengers anatoka kwa choo na key akisema kwamba nilienda na hii key ili msiweze kuniwacha. Please Kenyans, tafadhali msipee hawa drivers pressure, kwa sababu najua hawa drivers wa hizi buses kubwa kubwa wanakuanga wazee. So anyway, it's December season. Mkuwe na great Christmas, happy Merry Christmas and a happy New